Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television Lokoma TV. Kama kawaida kwenye The Package, habari zote kali za moto zinapatikana hapa na exclusive interview kupitia Lokoma Radio Online. Mimi naitwa Alois, niko
Yeah, I go by the name Twitch Jeff Jerry.
yes sir,
And here my name is Teresia Patrick, but you can call me Teddy Nana.
Teddy Nana.
Yeah, sure.
Tuko katikati ya wiki kama kawaida, vibe letu liko pale pale.
Kabisa.
And special thanks kwa Teddy pamoja na Switch. Twitch wa miongoni mwa vijana ambao sasa hivi wako on trend. Naona vijana wanazidi kutrend vizuri. Alright. So tumeanza siku ya jana and thanks God leo ni siku ya pili kupitia kwenye The Package ya Lokoma Radio Online.
Yeah. Yeah, sure.
Siku ya jana tulikuwa na exclusive na moja kati ya upcoming artist, lakini leo Teddy tuambie tutakuwa na nani?
Na leo pia tutakuwa na mgeni mwingine ambaye yeye mtu na tuzo zake mjini. So cha kufanya wewe endelea kukaa na sisi, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, cha kufanya sasa hivi subscribe hapo na ulike ili uweze kutupata na uweze kujua huyo mgeni ni nani.
Yeah.
Don't go anywhere, stay with us, umjue huyo mtu tulikuwa naye tena siku ya leo.
Yes sir.
Hizo tuzo za kutunzwa na watu au tuzo za tuzo gani?
Tuzo watu na TM zao bro. Watu wanajulikana na
Mjini kuna mambo mengi.
Oh.
oho.
Anakuja naye hapa hiyo tuzo.
Hapo hatuna uhakika kuhusu hilo, lakini wote tunajua kama tuzo anayo.
Si baadaye.
Baadaye tutajua vizuri. So don't go anywhere, stay with us.
Yes sir. Lakini tuwakumbushie kwenye zile tano kali za moto, baadaye utasikia story kuhusiana na V Money. She's back in the building kwenye industry tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Don't tell me.
Yes sir.
That is big.
V money.
V Money. Money, money. So atarejea tena hapa kwenye muziki. Sasa sijajua itakuwa ni international ama kwenye Bongo Flava, lakini sisi tunachotarajia kukitoka kwake ni muziki mzuri tu peke yake.
Kabisa.
Na miongoni mwingine ya story kali utasikia kuhusiana na Oprah Winfrey pamoja na The Rock ambao wametoa zaidi ya kiasi cha dola milioni 10 kusaidia moja kati ya jimbo ambalo liliathirika na janga la moto.
Okay.
That's
Yes sir.
Na pia ukija hapa kwenye mambo ya gossip daku nini, kuna story ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na kundi la TNC ambalo linaungana kule kuperform kwenye show ya Wasafi Festival inayoendelea.
big.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye ameliingilia katikati na kuna chawa mmoja mjini. Basi malumbano yanazidi kwenda, wenye kundi wametulia kimya.
Ana lake la kusema.
Na ukiachana na hivyo pia nina story ambayo inamhusu mtu mzima Kondeboy.
All right.
Bwana Kondeboy sasa hivi anazidi kupenetrate huko Kiafrika zaidi, so get tuned, yeah.
Nice one.
Na hapa kwenye fashion basi tuko na mtu na mume wake mjini, Mrs.
Nana.
Chui, that is Fahyvanny. Fahyvanny tutakuwa naye hapa leo. Inabidi tumchambue kidogo, najua eh?
Yeah.
Unaambia tutakuwa naye hapa ndo mkazania wewe mwenye tuzo.
Ah, bwana we.
Hivyo tutamchambua.
Tutamchambua kidogo.
Asubuhi siku ya kwanza ukiamka tu ile asubuhi umetoka kitandani, kitu gani waga unakiwaza?
Mimi nazaga Mungu kwanza.
Nice one.
The same thing.
Mungu kwanza.
Kanigeza huyu.
Nimekugiza saa ngapi? No, you know, ukishaamka kwanza lazima unajua kati ya mimi na Twitch nani anaonekana, yani Twitch uliniangalia afu ukajua huyu nana anataka aongee kitu fulani huyu afu akageza.
Anaangalia miss calls za baby.
Sasa siwezi kujudge moja kwa moja.
Twitch wewe ukiamka
Kwanza mimi nikajua huyu brother man kweli aanze kwanza na neno Mungu kwanza, ameenda direct.
so kweli. So kweli. Ila mimi naonekana nilivyosema naonekanaje? Sema ukweli bwana.
Anyways, it is what it is.
Tazama matendo yake.
So lolote lile mnaweza mka drop comment yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na kwenye YouTube channel yetu kama Lokoma Radio kwenye TV, alafu kwa ni moja kati ya marafiki zetu kwa chochote kile ambacho kinaendelea hapa ndani.
Yeah, sure.
Okay, tuanze na zile tano kali za moto siku ya leo. Ya kwanza.
Let's go straight up kabisa kuhusiana na issue ya jana. Niliripoti hapa kuhusiana na kundi la TNC ambalo lina perform katika Wasafi Festival ambayo inazunguka huko mikoani na imeanzia pale Mtwara.
Yeah.
Sijui ushaelewa.
Okay.
Kundi la TNC ambalo linamuunganisha Nature, Chege pamoja na Temba. Aha, lakini Mtwara pale Nature kuonekana na story ambayo inasemekana kwamba Nature kuonekana kwa sababu alikataa show ya kufanya Mtwara na kundi lile kwa sababu ya kulipwa pesa ndogo, yani shilingi 500,000.
Yeah.
Kwa sababu Nature alicomment kwenye Instagram na yeye mwenyewe ndo aliweka wazi hilo baada ya swali la shabiki. Lakini kitu kimezidi kuwa story kubwa, yani ninavyokuambia sasa hivi. Uweze amini Kiuchila baada ya Nature kuonekana vile kukataa show ya Mtwara Wasafi Festival kwa daula 500,000, japokuwa kina Chege na Temba wapo kule wanaendelea kupiga show, basi Kiuchila akaja kumpongeza na kuanza kumwekea kifua mbele kwamba Nature, nashukuru sana brother kwa kujitambua.
Yeah. Okay.
Wewe ni mtu mwenye heshima kubwa kama ulivyokuwa unaniambia bwana, kama Nature kweli alikuwa amelipwa 500,000 hastahili. Sijui ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo Kiuchila akaja kaliingilia Kumwekea kifua mbele Juma Nature kwamba alichofanya ni sahihi, atakiwa kulipwa 500,000.
So unataka kutuambia leo Twitch umekuja na part 2.
Part 2 kwa sababu story imezidi kuendelea kuwa kubwa baada ya Kiuchila kumpongeza Juma Nature na kumwekea kifua mbele na kuanza kwenda viral zaidi na kusema kwamba Kiuchila yeye mwenyewe anasema kwamba ana ugomvi na Babu Tale na Mondi. Sijui ushaelewa.
Kwenye swala zima la malipo ama
Kuna ugomvi tu ambao bifu ipo yani.
Ugomvi tu.
Sasa sijui ni ipo katika upande gani. Si unajua hawa watu ni watu wa muziki.
yeah.
Diamond ndo namba wao na one yao pale, sijui wanavyosema wenyewe, na Babu Tale ni mdau ambaye yupo kitambo kashadili na kina Juma Nature na kina nani na kina nani, sijui ushaelewa.
So
Kwa hiyo Kiuchila yeye anasema kwanza ana bifu kubwa tu na watu ambao nimekutajia, sijui ushaelewa.
Ndio nilikuwa nataka niulize kwamba haiwezekani ikawa kwamba kwa sababu yeye ana beef na wao watu ndio maana ameamua kuunga mkono kwa Juma Nature kwa sababu ili beef lizidi kupamba moto.
Na kwa sababu gani? Ni inaonekana kwamba ye Kiuchila kwa mujibu wake kwamba ni kama kina Diamond wanawaonea wasanii wa zamani, kwa hiyo sio sawa.
Na sisi
Sijui ushaelewa kwamba yeye mwenyewe Kiuchila kuna vitu ambavyo tayari ameshapitiwa, ameshaonewa, kwa hiyo sasa hivi anamsupport hata Juma Nature kukata hiyo 500,000. Lakini Baba Levo huwezi amini, ni mtangazaji wa Wasafi, baada ya kusema kwamba TNC hawalipwi 500,000 wanalipwa zaidi ya milioni 10. Si unakumbuka hizo posti zake?
Nakumbuka ya.
Basi kaja kamjibu vizuri tena nani?
Kiuchila.
Kiuchila kwamba bwana wewe, ukweli ni hivi. Hauna ugomvi wowote, hauna cha kumuunga mkono Juma Nature wewe bwana, kuna sababu zako ambazo zinakufanya ufanyaje? Ulipambanie hili bifu au hili jambo
Okay, so kuna behind the scene ni kwamba kuna kitu ambacho ni misunderstanding kati ya Babu Tale, Diamond pamoja na Juma Nature. I mean, pamoja na Chila.
pamoja na Kiuchila.
Kwa hiyo Chila ameamua kutoa kumsupport Nature kutokana na ile kutokuelewana kwa huu upande mwingine wa pili.
Kiuchila. Support you.
Yeah. Kwa hiyo Baba Levo kaja kuweka wazi kwamba huyu Kiuchila msimuone tu vurugu zake hizi, kuna sababu yake ambao anayo, ndio maana amelishabikia sana ili jambo la Nature kusema amelipwa 500,000.
Nataka tumsikie.
Itakuwa imependeza zaidi kwa sababu amefunguka mengi sana kwamba bwana, nakupenyezea tu kwamba Kiuchila lile kundi la TNC ilibidi awemo na yeye akapiga show za Mtwara.
Okay. Oh, so amemcancel.
Sasa ikashindikana kuingia kule Kiuchila.
Afu kwenye habari hii nilisikia kuna producer sijui kafanya fanya nini.
Sasa ndo hapo hebu play kwanza, nikamvutia waya pale Baba Levo, bwana hebu niwekee sawa hili, maana sielewi mara huku hivi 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 hivi. Msikize Baba
Basi ngoja
Baba
Levo hapo anasema.
tumsikilize.
Levo ni nani? Ni msemaji wa WCB ama ni msemaji wa project ya, I mean, kwenye festival ya Wasafi Festival?
Anaenda kama chawa Pro Max wa Diamondplatnumz, anakwambia mwenyewe. Sasa kwenye msemaji nani wa WCB siyajui.
Okay.
Ngoja tumsikilize.
Anyways, tusikie hiyo nafasi ambayo anaicheza.
Producer ambaye kwa asilimia kubwa alimtengeneza Juma Nature, lakini producer mkongwe na producer ambaye kwa asilimia kubwa alimtengeneza Juma Nature na sasa hivi anafanya kazi na Q Chief. So alikuwa analazimisha kumuingiza Q Chief kwenye kundi wakina Chege hawataki, kwa sababu wao wanaamini TNC imeenea, so that's why ikawa hivyo.
Na najiuliza pia Q Chief baada ya kuingilia hii issue ya mkubwa Nature ni kutaka kuonesha utofauti, kutaka kuharibu baada ya yeye kushindwa kuingia kwenye hilo kundi la TNC, au kuna nini hasa ambacho
Huo ndo uhalisia, huo ndo uhalisia. Yeye anaonyesha hasira zake kwamba anataka kuonyesha kama Wasafi tunazingua, tunafanya nini, lakini kiuhalisia sisi tunafanya kazi na watu na watu wanapata fedha, wanaridhika, ndio maana wanakuja kushow kwa ajili ya kushow love. Umeelewa vizuri?
ndio
Na hamna mtu ambaye amepewa show ya Wasafi unaweza ukamshauri asibebe, kwa sababu anajua mfuko wanaochukua na raha wanazozipata wakiwa kwenye show.
Okay.
sawa. Mtwara tumeona kundi la TNC akiperform Chege na Temba peke yake. Tunajiuliza mikoa mingine tutaweza kuona mtu tatu kama tulivyotambulishwa pale Mwanza TNC, yani Juma Nature, Chege pamoja na Temba.
Sasa hilo ni swali la kuwauliza TNC wenyewe, swali langu mimi.
Okay. Mi bado nafikiri hii pia unisaidie Twitch, ha?
Naam.
Nataka kujua nafasi ya Baba Levo kwenye hiyo Wasafi Festival.
Babalevo anaenda kama chawa Pro Max. Babalevo iko hivi, labda nikueleweshe tu. Jambo lolote utakalomsema Diamond litakalomhusisha, yeye atakuja nalo kulingilia kifua mbele, haijalishi yeye anahusika sehemu gani. Kwa hiyo hicho kitu unachonipa nitakuletea majibu ya uongo
Tukiachana na Uchawa Pro Max, lakini pia Babalevo anaenda kama mfanyakazi wa Wasafi na Wasafi Media, so yeah.
Kama mtangazaji sasa.
kama mtangazaji.
No, mimi nikajua labda kuna official ambaye ameteuliwa kwa chochote ambacho kinaendelea kwenye hiyo I mean, kwenye Wasafi Festival
Kwa hiyo
Hiyo hatuna uhakika nayo.
anakuwa tayari ni msemaji au ni wa promo.
hapana, yani wewe mimi nakupa leo hii. Toka hapa kamseme tu vibaya Diamond. Babalevo anakuja na kuingilia kindaki ndaki. Ushaelewa?
Unataka ule
Kaiseme vibaya tu ile Wasafi Media ile au The Switch, kipindi ambacho hata yeye mwenyewe atangazi. Alafu utaona jibu la Babalevo. Mpaka utajiuliza huyu
Kwa
utaibua hoja.
kajaje?
in short, Babalevo yuko pale kwa ajili ya kuitetea Wasafi, kutetea bosi wake na kutetea chochote kile ambacho
Kwa chochote, yani kitu chochote kitakachomhusu
Lakini
kitatokea kuhusu
Diamond.
si analipwa kwa ajili ya kazi hiyo, kwa hiyo ni sehemu ya kazi yake.
Wasafi. Hiyo mimi na hiyo sisi hatujui.
Hiyo kwenye kulipo kusemea watu au mabifu ya watu kwamba uiseme sijui isafishe. Hiyo sijui.
Yeah, hiyo hatujui.
Hiyo kazi ile ndio unapomweka kwenye Chawa Pro Max sasa.
Anyway, hiyo ya kwanza, tuzetu kwenye ya pili ambayo ni kali zaidi kwenye zile tano za moto.
Okay, katika tano za moto ya pili ukiachana na hayo mambo ya kina Qchillah na TNC, bwana, top 20 viral hits za Afrika. Namaanisha zile ngoma ambazo ziko viral sasa hivi Afrika, namaanisha. Sijui unanielewa vizuri.
Yeah. Okay.
Sasa Single Again ya Harmonize iko pale katika hizo top 20.
That is big.
Sijui unanielewa?
So
Ngoja hamjanielewa vizuri. Kuna ngoma gani ya hapa Afrika ambayo ilishawahi kuingia kwenye viral hits top 20 za Afrika?
kwenye nini sasa, kwenye top 20 za kwenye nani gani? Kwa sababu kuna Sit Sound top 20, kuna MTV top 20, umeelewa? It's like everywhere. So
Hata hivyo hayo mambo ya kumbukumbu hayo yashakuwa mengi unajua, eh? Lakini kikubwa ni kwamba ni kitu kikubwa kwamba kama nyimbo yake ambayo imeweza kwenda viral kiasi hiko, afu ni Mtanzania, ni kama anapeperusha bendera vizuri.
yeah.
So that is so big.
Okay.
Yeah.
Nice one.
Yeah.
So hongera kwa Harmonize kwenye kile ambacho amekifanya kwa time ile pale.
Yeah, sure.
Yes sir. So lakini bado tunatakiwa kujua hapo ili imekuwaje kwaje.
Kwa Harmonize hiyo ngoma yake kuingia hizo top 20 za Afrika, au sio?
Yeah.
Ni kuhusiana na ku drop album mbili na zote kuingia kwenye platform. Unajua kikubwa tunachoangalia sasa hivi ngoma ili imeweza kwenda ni hizi platform.
Yeah.
Na hizi platform ziko tofauti tofauti. Sio ushaelewa? Kwa lugha nyepesi nikimaanisha Audiomack, Boomplay, YouTube na vitu kama hivyo.
Aha. Oh, that's what.
Kwa hiyo kuna ngoma ambazo zinakuwa zinafanywa statistics, sijui napatia kitu kama hicho au takwimu, alafu zinakuwa zinachukuliwa zile toto zake the way ngoma ambazo zinavyokuwa zimeongoza kwa streaming, viewers na vitu kama hivyo.
Okay.
So Single Again ni ngoma mojawapo ambayo ipo kwa Afrika, ina vigezo vyake katika kuingia ngoma ambazo ziko viral Afrika, zile ngoma 20.
Okay, so kwenye Boomplay unazungumzia.
Yani kwenda kwenye platform zote, yani kwamba kwenye kila nyimbo ambayo imekuwa inatafutwa sana.
Platform zote, okay. Sana, okay, that's right.
Yeah, Single Again ni moja kati ya nyimbo hizo.
Oh, nice. Kwenye zile kwenye ngoma 20 kali barani Afrika.
Africa.
That's nice. Hiyo ni poa.
That's so big. Iko poa sana eh.
Inaonekana ni moja kati ya ukuaji wa Harmonize kwenye industry hususan kwa Afrika.
Yeah, sure. Yani sio kwa Harmonize peke yake, hata kwa nchi kwa ujumla kwamba game linaenda vizuri, muziki unaenda.
Yeah. Nice one. Okay. Nyingine ya tatu kali kwenye zile tano kali za leo.
Aha, kwenye zile tano kali za leo, nyingine ni kuhusiana na Fahyvanny. Sisi as usual tupo kwa ajili ya fashion, so Fahyvanny ni msichana ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye fashion. So kabla sijaanza kusema kuhusu Fahyvanny, na kukumbusha wewe hapo kufuatilia tamthilia ya Wimbi inaonyeshwa kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku, Maisha Magic Bongo channel namba 160 huko DSTV.
Yeah.
Aha, na huko kwenye Wimbi vitu vinazidi kuwa vizuri, mambo yanazidi kuwa mazuri, yani ukiangalia uwezi ukachoka wala ukaacha kuendelea kuangalia. So tukirudi kwa Fahyvanny bwana, unajua yule ni fashionist na ashawahi kupata tuzo nyingi sana ambazo zinamtambulisha yeye kama mwanamke ambaye anavaa vizuri na nini na nini na nini. So hivi hapa juzi kati alipiga zake picha akiwa na Calvin Klein, amevaa underwear yake ya Calvin Klein, kavaa tu kapendeza. So swali ambalo nilikuwa najiuliza kwenye hizi mambo za fashion, kulikuwa kuna haja gani ya kwenda photoshoot na kubinuka sarakasi?
Yeah.
Like kuweka mtu unaenda kupiga picha and then mapozi. Sasa hivi kwenye fashion hii ipo, labda mimi ndo nimechelewa au sijui maybe.
Wewe umechelewa kufika mjini.
So vitu kama hivyo, hii mikaaje nyinyi kwa nyinyi mlivyoona when we start with alone?
Kwenye hizi picha nafikiri
Yeah, picha umeziona, you know, unajua nini tunaongelea.
nimeona kwenye Instagram page yake, right?
Yeah.
Amezipost, eh? Nafikiri ni mimi sio mtu wa zile mambo ya fashion.
Mambo ya Vogue.
Yes, you know that. Lakini nafikiri ni eneo tu la sanaa. Lakini ukitoka jinsi ambavyo zimeweka zina swag vizuri.
Yeah, ziko vizuri actually. Nilitaka tu kujua kwamba
Kwa comment za mashabiki kule wanasemaje? Jinsi ambavyo umesoma.
mashabiki wengi, unajua kibongo bongo hapa mashabiki wengi wanajiuliza like, hey, yote hayo ya nini yani? Mbona kama efforts zimekuwa nyingi? Nini, yani watu wengi wanashangaa, wengine hadi wanatoa comment kwamba ndio maana Rayvanny, ndio maana Rayvanny amerudi. So poa nini na nini. Kwa kusema tu ukweli ni kitu kizuri. It's a good thing kwa sababu ameonyesha creativity. So kila siku tutapiga picha tumeshika viuno, eh. So you have to change. Yani inabidi uonekane tofauti. So it's a good thing.
Yeah. So
Wewe, mimi niko na swali. Wewe ushawahi kuiona ile picha ambayo ilienda trending sana ya bwana harusi na bibi harusi, mshikaji kapiga chini?
Ah, kaka kichwa chini miguu juu. Ile nilio ubunifu ndio maana ameenda trending kwa sababu so nilichokuwa nataka kukiweka sawa ni kwamba watu wanavyo judge like kwa kuna haja gani kufanya hivyo vitu vyote. Ndio maana nikataka kuuliza nyinyi mnalionaje hilo, lakini kwa upande wangu mimi nadhani it's a good thing. Iko poa, yani anataka awe tofauti. So kila siku tutaenda photoshoot, tutashika kiuno, tutaweka peace. Sometimes you have to change. Yeah, right?
Wewe unakumbuka pozi gani ambayo ushawahi kulipiga la ajabu kidogo?
Sijawahi.
Kwa nini? Utaki utofauti.
Sio nadhani ndio maana
yani hapo mimi sijaelewa ni nini kigeni ambacho amekifanya hapo. Kwa sababu ni wabongo labda pengine hawajawahi kuzoea kwenye macho yao.
yani kigeni ni ile ya wanaona ni vitu ya sure, ndio maana wanaona kitu ni kama what this, yani hii yote what for, unajua eh?
Kwa sababu si ni jeans pamoja na ile box imeonekana.
Ya boxer, Calvin Klein top, jeans pamoja na koti yake, raba fulani kali, nywele ndefu.
Yeah. By the way, sijui kwa msichana tu itakuwa.
Yaani picha unajua likoje? Fahyvanny sasa hivi wakati wake, kwa hiyo ndo anatamba, mume kasharudi pale, Pau ana
Kwa ana hadi mapozi anawakilisha kwamba mimi natamba hadi kwenye mapozi.
Yeah.
sasa Pau ndo anapiga photoshoot gani?
Okay.
Ya kwangu mimi tu hapa.
Au huko sasa hatujafika huko. Hayo umesema wewe.
International.
Wakati huo nimeona kule, wakati napitia pia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny mwenyewe ameandika, kwa sababu nimeingizia hiyo story. Ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameandika hivi, anasema hii ilikuwa ni ndoto yangu kwa muda mrefu kufanya shows zenye level ya dunia za kimataifa. Ukiingia kwenye post ya Rayvanny, ingia sasa hivi utaona kama sio sisi wenyewe kujituma na kutumia gharama kubwa kwenye ubunifu kuikuza sanaa yetu, hakuna atakayeweza kuweza kuifanyia kazi. Sifanyi hivi nisifiwe tu, bali nafanya kwa heshima ya industry ya muziki wetu, na changamoto haziwezi kunikwamisha, bali ninajifunza kuwa strong zaidi. Trust me, dunia inaona hii itafanyika kwetu. Rayvanny miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana wanapoingia kwenye stage za kimataifa. Tumeshaona collab za Rayvanny pamoja na wasanii wakubwa ambao wana majina kimataifa, labda pengine hawana jina Tanzania, lakini nje ya mataifa ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kushikilia ile nafasi kuhakikisha kwamba Tanzania inafanya vizuri.
Rayvanny na sio Rayvanny na nani mwingine?
Si kwa Rayvanny tu, hata wasanii wengine.
Nani?
Of course kwa let's say labda nani, Harmonize, ziko nyingi ametoka za kimataifa, nani shows kibao ambazo amekuwa akizifanya.
Kama vipi? Anatuwakilishaje? Sasa mimi nakupa hapa, Harmonize anatuwakilisha vizuri kwenye mambo ya mitandao huko, kwenye streaming ngoma zake. Ile single again unajua iko wapi ile?
Yeah.
Ile takwimu nakupa unajua Spotify ujue mwanangu.
What's up? Imeingia?
Spotify 20 za Afrika zile viral hits. Ile mara kwanza nimekupa zile 20 ngoma ambazo zina trend Africa hits.
Yeah.
Ile Spotify brother.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hamna msanii mwingine anayewakilisha vizuri kama alivyofanya Rayvanny?
Harmonize.
Wewe umesema Harmonize, lakini kwenye mambo ya mitandao, Spotify na nini na nini. So mtu ambaye anaweza kushika nafasi kama alivyoongea Rayvanny, so hakuna mwingine.
Takuja na hiyo list tutataja.
Ya ambao wanafanya vizuri kwenye mambo ya performance huko kwa collaboration kimataifa.
Kimataifa. Rayvanny yuko vizuri. Yaani hilo halina upinzani.
Kuliko Harmonize. Kuliko Harmonize.
Rayvanny yuko vizuri kuanzia performance na hata vibe anaenda nalo, hata Wanyamwezi wenyewe wanamkubali.
Hapana, mimi nabisha.
Ala. Lolote lile unaweza ka drop comment yako sasa hivi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, unaandika Lokoma Radio ama Lokoma TV and then utatuambia hapo. Tutakuja na hiyo list ya top 5 next week. Naomba uiandae.
Na hii tunaenda kuifanyia research kuanzia kwenye YouTube pamoja na platform zingine zote zaidi.
Let's go to the international news.
Vizuri.
V Money on the track. V Money. Vanessa Mdee amerejea tena.
Mapumziko yameisha.
Yes. So big up to Vanessa, na amepata watoto wawili, right?
Yeah, sure.
Na yeye pamoja na
Rotimi.
Rotimi. Rotimi yeye alikuwa anaendelea na mziki kama kawaida. Nakumbuka kama miaka miwili nyuma iliyopita alidrop album yake, ilifanya vizuri sana. Lakini V akawa kwenye masuala ya kulea watoto. Na miaka kama 4 nyuma iliyopita Vanessa amekaa kimya kama si miwili au miaka 3 zaidi ya.
Sana. Zaidi. Yeah, sure.
So nakumbuka wakati anaacha mziki aliongea kupitia kwenye podcast yake na akazungumza kile ambacho amekizungumza kuhusiana na industry music ya Tanzania.
Yeah.
Sasa Vanessa, sasa sijui mimi nilisikia kabisa ameacha. And then nimesikia hii wakati anazungumza na shabiki yake. Hebu naomba tumsikie mwenyewe.
Yeah.
Aye.
Got it. Okay, so mimi nilichukua break from industry ya mziki na nilizungumzia kwenye podcast yangu. Nilichukua break kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa si haviendani na mimi tena, na nilipata changamoto sana kupitia msongamano wa mawazo. I was depressed, I was going through a big depression and I needed a change. Isitoshe, nilikuwa naona kama Roho Mtakatifu wa Bwana alikuwa anataka kuniongoza kwenda direction tofauti, so nikachukua muda ku take care of my mental health, kuchukua muda ku take care of my spiritual health, na pia pamoja na hayo yote kujenga familia. So kama Mungu alikuwa anataka kuniongoza kwenye path nyingine. Mziki iko kwenye damu yangu. Mziki siku zote ni kitu ambacho nakipenda sana na ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu. So kusema nimeacha mziki sio
Okay. So V Money amerejea tena kwenye game na anasema mziki ni kipaji ambacho amepewa na Mungu na ipo kwenye damu yake.
Na ipo kwenye damu yake.
Alivyosema Roho Mtakatifu, nikajua baba anataka kurudi kwenye gospel.
Lakini isingekuwa ajabu sana.
Alimaanisha kwamba Roho Mtakatifu.
Dadake si ndo alikuwa anaimba gospel?
Yeah.
Lakini alivyosema
Ingekuwa kawaida.
Na kuna track moja ya gospel alishai kutoa pamoja na Vanessa, Mimi Mars pamoja na dada yake.
Roho Mtakatifu yeye Yeah, sure.
Ulivyosema ngoma, rudia.
Anasema alivyosema yeye Roho Mtakatifu, kwa mimi nilivyoelewa ni kwamba kama nafsi yake ilikuwa haitaki tena afanye mziki, na kama alivyosema kwamba alikuwa na yupo na depression, kwa hiyo akaona bora tu apumzike.
Depression.
By the way, mimi nadhani ni depression gani? Unajua alivyotangaza kwamba anataka kuacha mziki ni kipindi ambacho tayari yupo na Rotimi. Na Rotimi tulikuwa tunaona kama ndo anampa peace of mind. Kwa hiyo alipata depression gani au labda ndo personal things?
Yeah, huwezi kujua.
Yaani ngojea kwanza wewe Nana, kama mbona kama unambishia kwamba hiyo depression.
Sio kwamba nambishia, like unajua angetangaza kwamba alikuwa na depression kipindi yuko na Jux, mimi ningesema kweli huyo alikuwa na depression ndio maana amesema anataka kuacha muziki.
Hapo angekuwa na Jux angepataje hiyo depression? Kwa sababu gani angepata?
Kwa sababu walikuwa tayari wamesha, yani kipindi kile walikuwa tayari washagombana, lakini ametangaza kuacha muziki wakati yupo na Rotimi
Vanessa na Jux.
Huyu ana mapenzi na Jux huyu.
na nyuma.
Inaelekea ungeumia sana.
Bwana.
Yaani ungekuwa Vanessa wewe.
Sasa
Sasa mwenzako hakuwa na depression wala stress za muda ule, yaani asinge na Jux
amesema Roy, umemsikia? Amesema no, sijasema kwamba na Jux, yeye amesema tu nilikuwa na depression. So that was a question from me.
ya sasa hivi penzi la kizungu wewe lazima uwe na depression limebadilika. Sasa wewe penzi la Kiswahili unakuwa na depression.
Kwa basi wewe, mimi nilichokijua wewe ni shabiki wa Jux.
Eh?
Wewe unamshabikia sana Jux.
Wewe hapo.
Wewe hapo. Na ndio maana unasema mzungu ndo, yani wewe kwamba kama unamkataa Rotimi hivi unasema mzungu ndo anamfanya dada yetu awe na depression. Anyways, we never know kwa sababu yeye ndo anaijua kila kitu.
Kwa
Hatuwezi kujua depression on how.
ilikuwaje?
Yeah.
Lakini kiukweli kabisa nataka niwaambie hakuna kitu Vanessa kwenye music career yake amepitia vitu vingi sana.
Kweli.
Amepitia zile kupanda na kushuka. Na hususan kwa watoto wa kike imekuwa ni tofauti sana na watoto wa kiume. Unajua mtoto wa kiume anakuwa yuko strong na kadhalika. So labda nahisi alihisi kwamba music itamlipa kwa kiwango kikubwa sana kwa vile. Umeelewa? And then hata zile shows ambazo kulikuwa na kama misuguano kwenye career yake kwa huko nyuma. Zile shows alizokuwa akiziandaa watu kumdisappoint na vitu vingine kama hivi hapo, mambo yalikuwa ni mengi. So case labda pumzike, alafu labda na ile nataka nianzishe familia.
Kama mtoto wa kike, wewe hutaki kuanzisha familia mbele ya safari? Nana.
Muhimu, natamani.
Labda hizo wanataka watoto.
Yaani ulikuwa unataka kuniuliza na mimi?
Kwani wewe upaswi kuwa na familia?
Kwani unataka kuwa na familia?
Eh?
Wewe.
Kwa nini usiulizwe? Hutaki kuwa na familia, upaswi, una haja ya familia baadaye?
Yaani kwa nini ile?
Jibu swali.
Hutaki, una haja.
Mbona kama
Kama umeshtuka hivi, kama angekuuliza wewe, shtuka utakuuliza wewe.
Mimi nilikuwa namwangalia blaza kwamba ile swali ndo tunalemeshia huku au.
Huwezi jua. No, si imeenda kwenu kote, nimeuliza au nimekuuliza nani?
Yeah.
Kwani lazima wote kuwa na familia watu? Mbona mapadri wengine huko hawana familia?
Tufanye wewe utaishi single milele.
Kama padri tu, kama padri tu.
Unataka ukae hivyo? Haya, hongera.
Ah, sawa, ila ushachelewa.
How?
Tuishie hapo, tuambie.
Anyway, nyingine kali ni kutoka ya mwisho sasa, kuhusiana na The Rock Johnson pamoja na Oprah Winfrey ambao wamejitokeza kuwasaidia wale walioathirika na moto wa nyika hivi karibuni huko katika visiwa vya Mali kule Hawaii, Marekani. Na unakumbuka moto huo ambao uliteketeza makazi ya watu na kupelekea zaidi ya watu 115 kupoteza maisha na watu 385 wao pia hawakujulikana walikwenda wapi. Huu ni moto ambao ulifanya kuteketeza mali za watu na uliharibu kabisa, mpaka kuna kipindi rais wa Marekani Joe Biden alikwenda kutembelea lile eneo ambalo limeathirika katika visiwa hivyo vya Mali huko Marekani. Sasa Oprah Winfrey, wetu tunamfahamu Oprah ni moja kati ya wanawake wenye ushawishi mkubwa duniani, cha kwanza ushawishi, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wana pesa ndefu, na Oprah yuko anafanya kazi kama tunaifanya sisi hapa. Eh? Legendary kwenye industry ya media, kwenye masuala ya media na kadhalika. The Rock wote tunamfahamu, mwigizaji mkubwa maarufu zaidi. Sasa Oprah kupitia kwa msaada wa TMZ Online, tunaifahamu TMZ, alizungumza kwamba wametoa kiasi cha dola milioni 10 US dollars. It's a lot of money kwa ajili it's money, it's a lot man.
Kibongobongo shilingi ngapi hiyo?
Yani hiyo ni noma sana, yani hela nyingi mno. Sasa tumsikie kwa msaada wa TMZ alizungumza hiki hapa.
We have created the People's Fund of Maui that will put money directly in the hands of the people who need it right now. That money is going to go to one of many residents who have been displaced in Maui. We guarantee.
That's right. I know a lot of people out there, as Oprah and I have been finding, are just having a hard time trusting where the money goes, what organizations that I send money to, how can I help? In this case, the fund that we created with a lot of hard work from a lot of hardworking people who all care about these people of Maui.
Yeah.
As Oprah was saying, it is a clean, direct from you, directly to their hands.
Yes sir. So hiyo ni moja kati ya habari kubwa sana ambayo kwa msaada wa TMZ na wametoa hizo kiasi cha hizo dola milioni 10 kwa ajili ya kusaidia watu hawa ambao wameathirika na janga hilo la moto. So hizo ni tano kali za moto.
Yo.
All the way from the package.
Yeah.
Package.
Hey, ulikuwa unataka kunitoka nini hapo?
Yeah, kwenye the park.
So hizo ndo kali.
Kwa leo Jumangapi kwanza?
Well, kwanza wewe umeamka wapi?
Leo nilipoamkia.
Kama hayuko sawa.
Yaani naonekanaje? Ngoja kwanza.
Wakati umekuja umetembea na mguu au ulichukua bodaboda au ulichukua gari?
Wakati nakuja wapi sasa?
Unakuja huko ofisini.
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 Yeah.
Sigari la ofisi linanifuata mimi nyumbani. Mbona maswali gani ya jamani?
Amna, yani wewe naomba ufanye hiyo. Niulize huyu jamaa ameamkia wapi?
Okay, anyway, atatuambia nyuma ya kamera.
Ah, poa. Kwa ninavyoonekana nimeamkia wapi leo?
Mtu muulize Roy unavyomuona yeye amemkia.
Tukua ameamkia guest huyu.
Naonekana kama mgeni mgeni hivi.
Ngoja. Sorry, I'm sorry. Hebu naomba unyanyuka funusa hiyo t-shirt ya. Harufu yake.
Bwana Roy, Roy bwana, usitaki kunigombanisha na Twitch.
Sije zikawa zile sabuni za.
Twitch ametoka nyumbani na gari la ofisi limemfuata.
Yaani kwamba guest mtu haruhusiwi kuamkia pale.
Nana.
Ile ni nyumba ya wageni, unafaa.
Na ukiamkia guest unakuwa uko mchovu mchovu, una nguvu, unakuaje?
Huyu mimi nilichomuelewa Roy ni kwamba umeamka kama mgeni mgeni.
Unakuwa uendi sawa, unakuwa
Unajua guest maana yake mgeni, and then guest house nyumba ya wageni. So wewe mgeni leo, yani ndio iko. Tusiende mbali. Mimi nadhani umekaa kiugeni ugeni.
No, mimi nataka ile guest house.
Na mgeni sana kuja hapa.
Nyumba na mgeni ndo tunayemsubiri.
Sasa subiri na hiyo ya taifa.
Tumuone akija mimi tutamuuliza mgeni tunafanana au inakuwaje?
Labda ukute umetoka na mgeni sehemu moja.
Na tukumbushie kuhusiana na tamthilia ya Wimbi.
Yeah, so usiache kuangalia tamthilia ya Wimbi ambayo inaruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa on DSTV channel namba 160 Maisha Magic Bongo.
Yeah.
Tamthilia ya Wimbi ni tamthilia moja kali sana, yani oya, ukiangalia uwezi ukachoka kuiangalia. So usisahau na wala usiache kuiangalia kila ifikapo saa 4 kamili usiku, na kama utakuwa umechoka basi marudio yake ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 jioni, na marudio mengine tena kila siku ya Jumapili saa 5 kamili usiku. Utapata marudio yote ya wiki nzima.
Hivi wimbi hapo, wimbi kwa kizungu inaitwaje?
Yeah.
Web.
Anyways,
Wewe unaweza kupaa kichwani ndio wimbi ile kumbe.
Tuashumu hivyo.
tunakuja hapa, tutakuwa na exclusive moja kupitia kwenye The Package.
You already know.